Kwamba hakuna atakayetoboa katika Majitu Akili.
Na tunapoenda kupigana tunaenda na matokeo matatu.
Alinizidi kilo tu na ndio maana alinisumbua sana.
Mi ni bondia hatari sana na najikubali na naweza. Mi nafikiri ni kufanya kazi tu ndo kilichobaki.
Sisi kwetu kila siku mechi.
Yap, mtazamaji, leo tupo katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, na hapa nipo katika kata ipi hivi?
Hii ni kata ya Nia Njema.
Okay, niko katika kata ya Nia Njema na katika eneo hili eneo moja hivi klasiki sana, pembezoni kabisa mwa bahari, nimeweza kukutana na kundi hili ambalo wanafanya mambo ya boxing na tumewakuta katika zoezi, lakini pia tumeweza kushuhudia moja kati ya matukio ambayo wameweza kuyafanya siku kadhaa. Kama umefuatilia kupitia mitandao ya kijamii utakuwa umeweza kuona kupitia YouTube channel, na tumeweza kuona baadhi ya vitu ambavyo mmefanya vitu vizuri sana. Kwa majina yako wewe ni nani, lakini utuambie siku ya leo mlikuwa mnafanya nini hapa?
Kwa majina naitwa Kocha Akili Salum Akili. Tulikuwa tuko kwa ajili ya mazoezi na tumefanya mapambano hivi karibuni, na hata siku ya jana tulitoka kujipatia ushindi dhidi ya Shedrack Ignas na baadhi ya mabondia ambao tulicheza nao. Vijana wangu walicheza na mabondia wasiopungua watatu kutoka jiji la Dar es Salaam na tulifanikiwa kupata ushindi.
Okay, labda hii historia ya kundi hili, tunaona una kundi kubwa sana ambalo siku ya leo tumewakuta katika mazoezi. Kihistoria labda kundi hili limeanzia wapi mpaka sasa hivi lilipo, muko vipi hasa?
Kundi letu limeanzia binafsi katika mazingira ambayo tunayo Nia Njema. Tulikusanya vijana kama unavyojua vijana sasa hivi vijana ni kuchapa kazi, na miongoni mwa kazi na ajira kwa vijana ni mchezo huu wa boxing. Boxing sasa hivi imenyanyuka Tanzania, na tunashukuru kamati ya usimamizi wa ngumi za kulipwa Tanzania zikiongezwa na rais wetu Cha Urembo Palasa na katibu na viongozi wengine mbalimbali wanasimamia mchezo wa ngumi. Sasa hivi umekuwa ni mchezo wenye heshima na ni mchezo ambao unaelekea kushika hatamu na kuleta kipato kikubwa katika nchi yetu.
Okay, labda kwa nafasi yako ya malezi kwa maana ya kundi hili, wewe binafsi unamudu vipi kuhakikisha kwamba kundi linafika sehemu ambayo unahitaji, na tumeweza kuona kwamba umeweza kuchukua ushindi siku ya jana tu hapo.
Ndio.
Sasa unaliendesha vipi kwa maana ya kwamba vipi kuhusiana na management ambayo kuhakikisha kwamba kundi hili linaenda, ni wewe binafsi au kuna watu ambao wako nyuma na wanashika mkono?
Binafsi niseme tu kwamba ni mimi binafsi pamoja na cabinet ama uongozi wangu. Nina viongozi si chini ya wanne ambao wako nyuma yangu. Tunasimamia kidogo chetu kikubwa chetu, na wasimamia vijana kwenye kipato, kwenye kitu chochote ambacho kinahusiana na michezo, lakini kuhakikisha tu kwamba tunafikia malengo.
Okay, tukienda kwenye mchezo wa mpira wa mguu tunazungumza masuala ya ligi daraja la kwanza, la pili. Yeah, iko katika mpangilio huo. Tukizungumzia kundi lako katika upande wa boxing, mko katika daraja lipi? Kwa maana ya kwamba nyie mashindano yenu mnalenga watu wapi zaidi? Kwamba tutarajie aidha mtu kutoka hapa anaweza kapigana na mtu kutoka labda Mwakinyo au jamaa mmoja ana trend sana sasa hivi Mandonga, eh?
Na
Inawezekana kutoka katika kundi hili mtu akatokea akaenda kupambana na watu wa design hiyo, au mko katika daraja lipi ambalo unaweza ukaitem katika kundi lako?
Kiukweli sasa hivi kuanzia Bagamoyo na Tanzania kiujumla, mikoa mbalimbali inatambua Majitu Akili Boxing Gym ni kambi ngumu Bagamoyo. Mimi kwa kila aina ya kilo ambazo niko nazo katika gym yangu, kuanzia featherweight hadi welterweight, nina mabondia ambao wako tayari kupambana na bondia yoyote, kwa sababu mabondia wangu ni wakali na ni wana train kila siku. Sisi kwetu kila siku mechi. Sparring tunafanya Jeshi la Kujenga Taifa pale, Jeshi la Wananchi pale Lugalo, kwa kocha Mzonge anatupokea, tunaenda mara kwa mara. Tunafanya sparring pale. Kwa hiyo tunajiamini sana, si kwa pale. Na hata huwa tunakaribisha sparring kutoka sehemu mbalimbali, maboksa, gym mbalimbali zije kufanya sparring katika gym yetu. Lakini pia tunatarajia kupokea kazi za ndani na za nje. Na naweza kusema kwamba wanatuhitaji mara kwa mara, kwa sababu mimi nina mabondia wenye rekodi. Kama ulivyosema kwenye ligi za mpira wa miguu kuna Ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na la tatu. Mimi niseme nina mabondia daraja la kwanza kwa sababu nina mabondia ambao wapo kwenye 10 bora Tanzania. Nina bondia ambaye ni namba 8 kwa uzito wake katika nchi hii. Nina bondia ambao ni namba 12. Sina bondia ambaye zaidi ya namba 20 bora Tanzania katika uzito wake. Kwa hiyo na tunaweza kuona kwamba nina mabondia bora zaidi, na mara nyingi makocha mbalimbali wakisikia kuna boxer opponent kutoka Majitu Akili Boxing Gym huwa wanahofia. Kuna mechi ya kijana wangu huyu anaitwa Hemedi Fikiri ilishakataliwa na mabondia wa Mbezi, walimkataa huyu. Alitokea promoter anaweka pambano, wamemkataa, lakini najua kwa nini wamemkataa, kwa sababu wanajua hii ni kambi ngumu.
Okay.
Yaani ukiingia utoki.
Kwa hiyo unaambia kwamba kambi hii ni kwamba nyundo nyundo.
Nyundo nyundo, yani nyundo nyundo.
Hii nyundo nyundo ni kwamba ni kwako binafsi au kundi vipi? Mnazungumzaje kwa upande wenu? Nyundo nyundo au sio? Okay. Nyundo nyundo au sio? Sasa binafsi labda changamoto zipi ambazo kundi hizi tunaweza kusema kwamba kundi hili linazipitia? Tunaamini kwamba mna juhudi kubwa kuhakikisha kwamba mambo fulani yanafanyika naenda katika ile namna ambayo inatakiwa. Sasa changamoto ni changamoto zipi ambazo zinakabili kama kundi na mngetamani aidha serikali kupitia viongozi ambao wanatutazama sasa wanaweza wakajaribu kuweza kuona namna gani wanaweza wakasapoti jambo hili pia kutoka katika kundi lenu?
Mi niseme tu kwamba kwa bahati nzuri tumejitambulisha sehemu mbalimbali za serikali, na serikali kwa kipindi hiki, na serikali inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, inajikita sana kwenye kuangalia vijana na michezo, hususan mkoa wa Pwani. Mimi ningeomba na ningependa na nitapita kwa viongozi kama ninavyopita, kuanzia ngazi ya mwenyekiti wa kitongoji, mtendaji kata, diwani, mkuu wa wilaya, kuona kwamba tunawashirikisha katika kila hatua, kwa sababu sisi ni vijana wao na tumeungana katika kufanya hili na kuwakilisha Bagamoyo, lakini kuiwakilisha Tanzania na mkoa wa Pwani kiujumla. Hivyo basi tutapita kwa serikali kuona inatusaidiaje, na tunaomba viongozi wetu wawe karibu na sisi, kwa sababu tumejikusanya vijana kwa amani ili kutengeneza vipaji na kutengeneza kipato katika taifa.
Okay, kuna mabondia ambao wanakutazama wakati huu na wanafuatilia kupitia Global TV na channel nyingine mbalimbali ambazo siku ya leo event hii inaonekana. Lakini tungependa kusikia, wao wangependa kusikia ni kitu gani ambacho unawahakikishia kwamba watakapofika katika kundi hili basi wana uhakika wa kukipata, au je, upo tayari kwa ajili ya mipambano mbalimbali ambayo wao kama wao wakatamani kushirikiana na kundi hili?
Naam, mimi binafsi hili nilishatoa ahadi hata kwa vijana kwamba sisi tunafanya ngumi kazi, ngumi kazi na ngumi maisha. Ina maana kijana yeyote atakayejiunga na Majitu Akili Boxing Gym au aliyopo ndani ya Majitu Akili Boxing Gym, ndani ya mwaka mmoja lazima kijana huyo awe mwenye rekodi ya kutosha, lakini vile vile kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuna hakika atafunga mkanda aende nje akaiwakilishe taifa. Ndugu mwandishi, huyu ni bondia wangu niliokuwa nikimzungumzia, anaitwa Ali Hamisi Mzee almaarufu Kobra. Ni bondia ambaye anacheza welterweight. Huyu bondia ni bondia hatari sana kwa Bagamoyo na hata kwa Tanzania kiujumla. Ingawaje tayari tumepitia changamoto nyingi. Alipoteza mechi yake ya mwisho Kibaha dhidi ya Albano Clement. Siwezi kulalamikia sana uongozi, lakini namna ambavyo amepoteza, wanajua jinsi ambavyo alifanya maamuzi kuwa vile. Lakini kiujumla niseme siku ya jana huyu kijana Shedrack Ignace alizungumza sana kwenye vyombo vya habari mbalimbali na kusema kwamba anaweza akamdondosha asimalize raundi ya pili, raundi ya tatu, lakini kutokana na rekodi yake ambayo alikuwa akijivunia, ila nikiwa kama kocha na msimamizi wa mazoezi nilimtrain na nilifanikiwa kupata ushindi dhidi ya Shedrack Ignace ambaye yeye ni bondia namba 6 Tanzania kwa uzito wake na ni bondia namba 553 kati ya mabondia 2000 duniani, lakini ni bondia namba 6 Tanzania kati ya mabondia 57, na tulifanikiwa kumpiga kwa technique knockout raundi ya pili, na kila mmoja alishuhudia ndani ya viwanja vya Kinesi.
Dar es Salaam, na hakika Majitu Box daima mbele. Tunafanya kama hatufanyi na tunafanya ili tuendelee kufanya tena.
Okay, bwana, kama tumeweza kumsikia hapa kocha alivyoweza kuzungumza, wewe binafsi pambano lile ambalo umeweza kushiriki, kwanza unazungumziaje kihistoria mapambano yako yote mpaka pambano lile ambalo umeweza kulishiriki?
Mimi kiufupi labda historia yangu na rekodi yangu katika ngumi box reki, yani kwamba sinaga mbaya, yani kwamba rekodi yangu iko vizuri. Nina KO nyingi, nina nilizoshinda kwa pointi, kuna ambazo yani sina luzi za kusema labda mimi nina luzi mbili, lakini kwamba ni mipango, yani kwamba mipango, kwamba nikisema mipango inaeleweka, lakini kwamba mimi ni bondia kweli. Na kama aliyokwisha kutokuelezea hapa kocha wangu aliotoka ambaye ni msimamizi wangu kwa sasa, ila tu mimi ningependa kusema kwamba mimi ni bondia hatari sana na najikubali na naweza nikakutana na bondia yoyote katika uzito wangu. Huwaga sinaga kuhofia, yani sihofia hata kidogo. Kwa hiyo mimi na kwanza kuni-inspire katika ngumi ni Iron Mike Tyson.
Iron Mike Tyson.
Nilikuwa napendelea sana kuangalia movie zake, zile clip zake zilikuwa zinanitia hamasa, nilitamani siku moja nami nije kuwa kama Iron Mike Tyson. Tangu niko mdogo, niko shuleni.
Okay.
Huwaga nilikuwa labda katika mazingira yangu ya kawaida, nyumba ipo kwenye kozi 4 hivi, mimi napiga zile ukuta mpaka tofali zinadondoka na nini. Kwa hiyo yote ilikuwa katika kupenda mchezo wa ngumi.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia, nimepata watu wa kuniendeleza katika hiki kitu ninachokihitaji.
Okay. Okay, unazungumziaje kwa mchezo huo wa boxing kwa hapa nchini Tanzania? Umekuwa sababu ya wewe kufikia ile matamanio yako katika mchezo wa ngumi, au imekuwa ni sababu ya wewe bado kuendelea kuyumba kuona kwamba ni kama vile haikufevi zaidi, yani mazingira ya bongo yanaruhusu wewe kuendeleza kipaji chako?
Naweza nikasema kwamba mazingira ya Bongo yanaruhusu kutokana hakuna utafutaji uliokuwa rahisi. Mimi napenda ngumi na napenda kupambania kipaji changu ili kinifikishe pale ambapo naomba Mungu kila siku nifikie. Na naamini siku moja nitafikia katika hizo ndoto zangu ambazo wanazitumainia kila siku. Namuomba Mungu kwa sababu yeye ndo tunayemuomba kila siku. Ingawa changamoto nyingi za kimaisha tunazipitia, unajua safari ya utafutaji, changamoto nyingi tunapitia, lakini kwamba nasema inaweza ikawa sababu kupitia mchezo huu nikafikia katika zile level ambazo nikawa zaidi juu zaidi ya waliokuwa juu.
Okay, ikitokea tu pap sasa hivi hapo umekutana na waziri wa michezo, una neno lipi ambalo ungeweza kumwambia kwa dakika hizi mbili?
Kwa dakika hizi mbili ningeweza kumwambia waziri wa michezo kwamba kwanza nahitaji support kubwa sana. Pili kwamba ni mtu ambaye mwenye kujitoa. Na uongozi wangu pia unahitaji kampani na ili mradi kunifikisha katika malengo ambayo yale ninayohitaji mimi. Kwa hiyo juhudi ipo, nia ipo. Mimi nafikiri ni kufanya kazi tu ndio kilichobaki, kwa sababu waliotangulia wameshatangulia na sisi ndo tunakuja.
Na ndugu mwandishi, kama nilivyokuelezea, nina bondia hatari sana nchini Tanzania katika uzito wa chini, uzito wa unyoya, featherweight. Huyu kwa majina anaitwa Omari Baraka Omari. Ni bondia hatari sana na ni bondia namba 8 katika uzito wake nchini Tanzania kati ya mabondia 67. Hivyo basi, siku ya jana tulifanikiwa kucheza mechi katika uwanja wa Kinesi jijini Dar es Salaam. Alicheza dhidi ya Abduli Kubila. Mechi ile tulipoteza kwa point ya raundi 6, tulipoteza kwa point, lakini kila mmoja alijionea kipaji ambacho amekionyesha kijana wangu, kwa maana Majitu Akili Boxing Gym inafanya kazi na Bagamoyo ndio sehemu ya ngumi, tunafanya kazi kweli na ni kambi ngumu, isipokuwa opponent wake alimzidi kilo nyingi sana, na kwa sababu tulijiandaa kwa muda mrefu kwa ajili ya mechi na opponent anafahamika, bondia ambaye ni professional, lakini imefika wakati kilo zake zimekuwa tofauti na kilo tulizokubaliana. Nadhani walituhofia kwa sababu walijua kabisa kwamba tukifika kilo ambazo tumesaini kwenye mkataba huyu angemsumbua.
Na kweli alimsumbua, alimzidi kilo 6.
Okay, Omari Baraka ni moja kati ya mabondia ambao siku ya jana umeweza kupambana siku ya jana pale jijini Dar es Salaam, na matokeo ndo kama hivyo. Jamaa kiongozi amezungumza kwamba mchezo wa boxing una kushindwa, una kudraw, lakini pia kuna kushindwa. Wewe binafsi katika mchezo wa jana umetokea katika matokeo yapi, lakini pia unazungumziaje?
Mchezo wa jana umeniuma na hukuniuma sana kwa kuwa yote ni moja ya matokeo. Kila mtu anaingia ulingoni anaitarajia ushindi. Kwa hiyo akiondoka na matokeo mengine tofauti na hayo lazima itamtachi, lakini akiwa kama na michezo atachukulia normal tu baadaye akipumzika baada ya muda. Ila Abduli bondia mpiganaji, lakini alinizidi kilo tu na ndio maana alinisumbua sana.
Lakini kitu gani ambacho unawaahidi Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Watanzania mimi nawaahidi kazi. Nawaahidi kazi sababu mimi nimechagua ngumi. Ya, kwa hiyo sitaogopa kupigwa ngumi wala sitaogopa kuumia wala sitaogopa kupasuka na sitaogopa kupigwa sababu mimi ni mwana michezo na nimechagua ngumi. Kwa Watanzania nawaahidi kazi, nitafanya mazoezi ya kutosha, yote atakayotokeza mbele yangu mimi nitaishi naye.
Okay, labda kwa ufupi zaidi ni kwamba timu yako baada ya matokeo hayo ya siku ya jana, unadhani wamehusika vipi kuhakikisha kwamba wanakupa na wewe au walikutema?
Timu yangu ilikuwa pamoja na mimi kwanza, walishuhudia kile nilichokifanya na wao wenyewe kwanza kutegemea, sababu pia kwa jinsi alivyokuwa mpinzani bado alikuwa na mashaka na mimi, lakini mwisho wa siku kwa nilichokifanya walikuwa big up na mimi, wakasema bwana, tulichokifanya tupo pamoja wote. Kwa kifupi nimeona kampani yao.
Ndugu mwandishi wa habari, kwa majina naitwa Idi Kinyonga, nikiwa kama kocha msaidizi hapa Majitu Boxing Akili Gym. Kwa matokeo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunafanya vizuri. Umeona, kwa sababu tulianzia mbali, tukaanzia Kibaha tukafanya vizuri, tukaenda nani da Kinesi tukafanya vizuri. Umeona, kifupi Watanzania tunawaahidi kazi. Sisi tupo kwa ajili ya kupigana kupiga. Umeona, hatumuogopi mtu yoyote atakayetokea kuhusu mbele yetu, sisi tunaishi naye. Hatuangalii ni nani, hatuangalii yupo si kwenye level gani, ila atakayekuwa mbele yetu, atakayekuwa tayari kupambana na sisi, na sisi tuko tayari kupigana, kupiga muda wowote. Kwa hiyo sisi tunawaahidi kazi kazi.
E bwana, karibu jitambulishe, lakini unazungumziaje mchezo ambao umefanya siku ya jana?
Kwa jina naitwa James Ibrahim Muhana. Nazungumzia mchezo wa jana, ilikuwa ni changamoto kidogo kwa sababu ni bondia ambaye nilocheza ni mzoefu na ana mechi nyingi, lakini kwamba nashukuru Mungu kwanza kwa kupata matokeo ya ushindi, nimeshinda kwa pointi na kampani yangu imenisupport na imenienda vema, basi tukapata matokeo katika hilo.
Tukizungumzia ngumi kwa mkoa wa Pwani na wilaya ya Bagamoyo, nadhani inakizi mahitaji yako yale ambayo unayatamani kufikia kama bondia?
Yanakizi kiasi mahitaji kutokana kwamba nina timu na viongozi, makocha umeona, ambao ni wazuri na wananipika kwa lengo la kuwaonesha Watanzania kipaji ambacho tulichokuwa nacho.
Okay, nini Watanzania watarajie baada ya hapo?
Watanzania watarajie kwamba kazi kazi, kwamba hakuna atakayetoboa katika Majitu Akili, kwa sababu tunajipanga na tumechukulia kwamba sisi ngumi ndo kazi yetu, kwa sababu hatuwezi siku za mchicha ukashata au mandazi, kwamba tumechagua ngumi kazi, basi tutafanya kazi.
Okay, yeah. Ni maneno mazuri sana ambayo ninayasikia kutoka katika kundi hili, lakini nikusiwe mtazamaji ambaye unatazama wakati huu kugusa alama ya subscribe, like, comment, lakini pia unaweza ukashare makala hii kwa wewe ambaye unatamani kuwa sehemu pia ya familia hii hapa. Eh bwana, ulikuwa na mimi mtangazaji wako naitwa Pomo Kiusa, nyuma ya kamera alikuwepo Ayubu pamoja na Mr. Pond, waliweza kutusogezea au kutuchezeshea picha hizi ambazo tunaweza kuzitazama siku ya leo. Tukusii kubaki nasi ukiwa umesubscribe. Eh bwana, kundi mnasemaje? Kundi mnasemaje? Ngumi mawe au sio? Sio zile za mandonga au sio?
Hapa ngumi bigiama nyundo kubwa.
Ni Yeah, okay.
Kikugusa amekuumiza.
Okay. Eh bwana, see you next time. Nikusiku baki na sisi. Ciao.